Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wa'lamu anna al-islam dinu ar-rahma wal-'adl, وقد أمرنا الله تعالى بحسن التعامل مع جميع الناس مسلمهم وغير المسلم. معاشر الحاضرين، Mwenyezi Mungu ametuletea dini as-samha, dini ambayo kwamba leiluha kanahariha, usiku wake kama mchana wake. Dini ambayo kwamba imekuja imeletewa binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina mwanzo, watu wote wametoka, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi Abdullah bin Salam hapo hajasilimu, asema tumetoka kwenda kumsikiliza Muhammad, amekuja na habari gani? Watu Manaswara wamekuja, Mayahudi wamekuja, watu ambao kwamba si Waislamu wamefika tele. Kila mmoja ataka kujua, je, huyu amekuja na habari gani? Mtu ambaye kwamba ametoka atokako, kila aina ya njama ya kufanywa amefanyiwa. Wakaona kwamba sasa huyu atakuja, tunataka kujua ile message yake nini. Watu wamekuja wengi sana. Akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa nasaha, akatoa nasaha kwa umma, misimamo ya Muislamu ni yupi? Walishangaa wao, walidhania Mtume atakuja kuzungumza kwa nguvu alizokuwa nazo, kwamba atakuja kueleza msimamo wa dini ni vita. Waliona kwamba Mtume atakakuja kusema vipi atalipa kisasi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuka akasema, ya ayuhannas, akawahutubia watu waingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Akasema jambo la kwanza, afshu salam, yataka mutoeleani salamu nyinyi kwa nyinyi, musiwe na chuki, lazima muishi kama binadamu, muamiliane na binadamu wengine. Na dalili moja ni kwamba utamtolea mtu salamu, afshu salam.
Kisha wa at'imu ta'am, mwalishe watu, muwe nyinyi ni wakarimu katika kulipa kutoa chakula. Jambo kama lile la kuwafanya watu wapendane, kwa sababu kutoka mwanzo msimamo wake yeye aliwaambia, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Huu ndio wa Uislamu, afshu salam wa at'imu at'am. Kisha wasilu arham, mufunge mwe pamoja, mufunge zao, family zote ziwe kitu kimoja. Baada yake akasema wasallu binnas wasallu, muswalini wannasu niyam, wasallu billaili wannasu niyam. Katika mambo matatu, katika mambo manne, matatu ni baina yako wewe na binadamu. Moja ni mawasiliano wewe na Mungu, kuonesha mawasiliano yako wewe na binadamu ni muhimu zaidi kuliko mawasiliano na Mungu. Mungu hana haja na wewe ikiwa huwezi kutoa salamu, ikiwa huwezi kulisha chakula maskini, ikiwa huwezi kuweka family pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, yeye ni mfano mwema, uswatun hasana. Nataka mfahamu kwamba hii ni dini ya rehma. Mwenyezi Mungu akasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. La yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hajawaziwia nyinyi kwa wale watu ambao kwamba hawajapigana vita na nyinyi. Muislamu hataki apigane vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. An tabarruhum ni kuwafanyia watu wema, wa tuqsitu ilayhim, na mfanye uadilifu kwao wale ambao kwamba si katika nyinyi. Uislamu umesimama kwa uadilifu na kufunga zao. Ni dini ya kupeana na kila mtu apate haki yake. Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu yuamrisha uadilifu na wema, wema katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqatla, hata mkiua basi muue kwa uzuri, mkichinja mchinje kwa uzuri. Mwenyezi Mungu atufahamisha hapa kwamba al-adlu wajibun ma'al jamii, uadilifu ni bora katika jamii.
Na katika watu wote. Khaliqun nasa bikhuluqin hasan, tangamani na watu kwa tabia mzuri. Mtume ilikuwa katika dua zake akiswali katika sijda akisema Allahumma hassin khalqi kama ahsanta khuluqi, tengeneza tabia zangu, tengeneza tabia zangu kama umbo langu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Maida, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, isiwapelekee katika matukivu ya watu mukawa na chuki, ala alla ta'dilu, ikawa hamwezi kuwafanyia uadilifu. Mfanyie uadilifu mtu hata ikawa vipi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu fa'dilu, fanyeni uadilifu, huwa akrabu littaqwa. Katika miujiza ya Uislamu na miujiza ya Qur'ani, aya hii imeandikwa katika koti kubwa iliyoko Uingereza. Wameona hakuna kitu kizuri kama aya hii. Mwenyezi Mungu asema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu fa'dilu, fanyeni uadilifu. Mwenyezi Mungu atuambia katika kusambaza wema, katika kuambizana mazuri, pia yataka utumie udu ila sabili rabbika bilhikma, onesha njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma, wisdom, wal mau'izati alhasana, kuonesha Uislamu umetoa nafasi kubwa sana kuamiliana na watu wasiokuwa Waislamu, ili watu wapate kuiga. Katika biashara mara nyingi watu huamiliana na wenzao, lazima tufanye ihtiram na tuheshimu vyeo vya watu katika biashara, katika serikali. Kisha adaul amana, kutekeleza amana. Kisha kujiepusha na ghiba, kumsengenya yoyote. Uwe wewe wadhihirisha Uislamu wako. Wewe kwanza ni Muislamu, watu wapate kuangalia Uislamu ni nini. Uwe mkweli katika biashara zako. Dhulma ni kitu kibaya kwa binadamu yoyote. Ittaqu da'watal madhlum, iogope dua ya ulomdhulumu. Wa in kana kafiran, japokuwa ni kafiri. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mkiona jeneza, idha raitumul janaza faqumu laha, mkiona jeneza isimamieni.
Hakusema kwamba ni lazima awe Muislamu, yoyote, kwa sababu ni binadamu. Na pia yataka jirani, akrimil jar walau kana ghairu muslim, japokuwa si Muislamu. Hii ni kuutukuza Uislamu. Ufanye taamul kwa ihtiram, ufanye dawa bilqudwa alhasana, uonekane wewe ni mfano mwema. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na Myahudi akimtukana na akimwekea taka ndani ya nyumbani kwake mlangoni. Siku nyingi amuudhi kwa kila namna. Mara yule akawa mgonjwa, akawa hazioni zile taka. Akauliza, yuko wapi huyu bwana? Akaambiwa ni mgonjwa. Akakusanya maswahaba kwenda kumwangalia yule. Akifika aambiwa Mtume yuko nje. Ana nini? Ataka nini? Aona amekuja kwa vita. Akitoka, vipi Muhammad, una nini? Akamwambia, nimesikia kwamba wewe ni hali mgonjwa, nimekuja kukuangalia. Pale pale alisema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alisilimu. Huyu mimi nimemuudhi kwa kila namna, leo amesikia mimi ni mgonjwa, amekuja na watu wake kuja kuniangalia. Mtume alikuwa adaiwa dir'i na Myahudi. Akaja yule mwenye kumdai akamshika kwa nguvu na akamtia kama kisongo. Masahaba akakasirika, wakamshika kwa nguvu yule. Mtume akamwambia, mwateni huyu adai haki yake, nyinyi mwadai cheo changu, lakini mimi ilikuwa ni mafrudhu nimlipe. Ni nyinyi munambie mimi mlipe kwa uzuri, na mumwambie yeye ajue namna ya kudai. Pale pale yule alisilimu kwa sababu ya tabia mzuri. Mtume ameteremshiwa aya wa innaka la ala khuluqin adhim, kabla hajaambiwa swali wala funga. Tabia mzuri zilikuwa ndio shamaili ya Mtume. Na Waislamu wataka kwanza wasifike kwa tabia mzuri. Watu wasilimu, ndugu zetu hawa ambao kwamba sio Waislamu, tuwavute. Kuwavuta ni kuwaonesha tabia mzuri, ni kuamiliana na wao vizuri. Uislamu haukugeuka wala Uislamu haukutangaa kwa sababu ya kupigana wala kuteta. Uislamu huko na Uislamu huku. Hapa Tanganyika walikuja watu wakaueneza Uislamu kwa tabia mzuri, hawakupigana, walikuwa na ukweli na akhlaq. Mwenyezi Mungu, Allahumma aslih qulubana, Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zetu, wahassin akhlaqana, azitengeneze akhlaqi zetu, wahdi bina, na utuongoze, Wala tahdi alaina. Allahumma ja'alna sababan lihidayah, tujalie sisi ndio sababu ya kuongoka. Man dhalla, yule aliopotea. Wa rahmatan liman jahila, iwe ni rehema sisi kwamba ni muinga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.